Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa siku tena nyingine ya baraka, siku iliyojaa upendo na furaha na amani. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa kuwa anaweza. Ninawasalimu watu wa Mungu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia ninasema asante kwa kuweni pamoja na mimi kwa kuyasikiliza mafundisho haya ambayo Mungu ananiongoza niyalete kwenu. Ninawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kikubwa ninachomuomba Mungu, mnaposikia mafundisho haya yasiwe ya kawaida kwenye maisha yenu, yalete badiliko, yalete shuhuda kwenye maisha yenu. Mungu ajifunue ndani yenu, Mungu aonekane katika maisha yenu kupitia haya mafundisho, maana ni kazi yake na tunaitenda kwa sababu ametuamuru tuifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pia unavyomleta mtu kwenye grupu ili aweze kupata neno la Mungu, ili aweze kusikia maneno haya ya Mungu, afunguliwe, awekwe huru. Pia na wewe pia umeandiki, una thawabu yako mbinguni, una kitu umekifanya mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutajifunza sadaka ilivyo na nguvu na manukato mazuri mbele za Mungu. Sadaka ilivyo nzuri na manukato mazuri mbele za Mwenyezi Mungu. Tukiangalia sadaka imebeba vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu. Sadaka iko katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe ili kwanza kumfungua kipindi, tuendelee. Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, mtakatifu mwenye enzi, tunakushukuru Mungu katika siku nyingine ya leo ambayo ni siku ya baraka, ambayo Mungu umetubariki nayo. Tunakurudishia Mungu sifa na utukufu kwa kuwa unaweza. Tunajichumilia chini ya mbawa zako na chini ya mkono wako, tukiomba rehema na toba na msamaha kwa ajili ya maisha yetu. Mungu wetu, tusamee tulipokutenda dhambi, mahali ambapo tumekuasi, mahali ambapo tumekuacha, mahali ambapo tumekutenda dhambi, mahali ambapo Mungu hatukukupenda, tukapenda vitu vyako tukakuacha. Mungu wetu, tunaomba rehema, tunaomba toba. Mungu, samee kila mmoja anayesikia sauti hii Mungu, na hata wale ambao hawaisikii. Baba yangu, samee maovu yao, samee matendo yao mabaya. Mungu wa rehemu, watakase, samee familia, samee kazi tunazozifanya. Wakati mwingine tunafanya kazi ambazo hazijajaa utukufu wako, wala nguvu zako, wala upendo wako. Mungu wetu, turehemu, utusamee Baba, samee ndoa, samee familia, samee kazi, samee uchumba, samee biashara. Mungu wetu, samee kila kitu kwenye maisha yetu. Baba yangu, tusamee, samee kila kitu kwenye maisha yetu Mungu. Tunakuomba rehema, tunaomba msamaha Mungu. Tunaleta hata neno lako mbele zako Mungu, somo la kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu mfalme, ninaomba Roho Mtakatifu uweze kuonekana na kudhihirika katika somo hili Mungu. Tunakuomba Mungu tukakuone kama Ibrahimu ulivyoonekana kwenye maisha yake, ndivyo Mungu tunakuomba ukaonekane ndani ya somo hili, na jina lako Mungu lizidi kubarikiwa na kuinuliwa na kutukuka, kwa maana ni Mungu unayeweza, kwa maana wewe ni mwaminifu, hujawahi kufananishwa, hujawahi kulinganishwa, peke yako unastahili. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Mungu unaweza, kwa maana wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio la wengi. Mungu, ninakushukuru, ninakuabudu, ninakutukuza kwa kuwa unaweza. Asante Yesu kwa neema yako. Neno lako likawe taa na nuru katikati ya maisha yetu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Amen. Watu wa Mungu, leo tutajifunza sadaka ilivyo nzuri na manukato mazuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sadaka iko katika kila eneo la maisha yetu. Sadaka pia ni muhimu kama yalivyo maombi. Sadaka ni muhimu sana katika maisha yetu. Sadaka ina umuhimu wake. Yaani kila kitu kwenye maisha yetu cha kimungu kina umuhimu sana. Sadaka ina umuhimu sana rafiki yangu. Sadaka ina umuhimu. Ukitoa sadaka nzuri mbele za Mungu inarejesha vile vilivyopotea. Inarejesha kila kitu ambacho kilipotea kwenye maisha yako. Ni sadaka. Sadaka inafungua milango iliyofungwa kwenye maisha yako. Yamkini umefungiwa milango ya kazi, milango ya biashara, milango ya kuolewa ama kuoa, lakini ukitoa sadaka nzuri mbele za Mungu, hiyo sadaka inafungua huo mlango, inafungua njia. Yamkini unafeli sana kwenye mitihani yako, wewe ni mwanafunzi unafeli.
Lakini unapoitoa sadaka yako kwa imani, kwa kumwamini Mungu, baraka zako zinafunguka, mafanikio yako yanafunguka. Unapomtolea Mungu sadaka, sadaka inamuinua mtu kutoka chini na kumpeleka juu. Sadaka inakufanya unakuwa karibu na Mungu. Sadaka pia inakujengea wewe uhusiano mzuri na Mungu. Unapoitoa ile sadaka kutoka ndani ya moyo, sadaka inakufanya unakuwa karibu na moyo. Kuna sadaka nyingi, kuna fungu la kumi, sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kumsaidia mtu ili Mungu akuone. Pia sadaka ziko katika kila eneo. Wakati mwingine kumsaidia mtu pia ni sadaka. Ukimsaidia unafunguliwa milango, unabarikiwa, unainuliwa. Hiyo ni sadaka nzuri pia mbele za Mungu. Sadaka inaleta wale waliotengana kuwa tena kitu kimoja kwa kupitia sadaka. Yaani maombi ni ya muhimu, pia sadaka ni ya muhimu sana. Yaani unapoomba utambue kwamba unatakiwa utoe na sadaka. Bwana asifiwe sana. Unapoomba Mungu, Mungu ninaombea jambo fulani, ninakuomba nikuone. Unapoomba unatakiwa una sadaka pia inakuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka pia inarejesha. Sadaka pia hata ukiangalia katika hao ambao wanaenda kwenye nguvu za giza, akienda kwa mganga lazima ambiwe atoe sadaka. Yaani ni lazima. Ameenda kuomba, ndio mganga, nina shida yangu nisaidie, ataambiwa leta sadaka kitu fulani. Kwa hiyo sadaka ina umuhimu. Pia hata mizimu inatolewaga sadaka. Sadaka ina umuhimu katika maisha yako. Ukitaka baraka zifunguliwe, mafanikio yako yafunguke, baraka zako ziongezeke, umuone Mungu katika maisha yako, katika maombi na kila unayaomba, katika mifungo yako, toa sadaka. Unapotanguliza sadaka ndani ya mwaka unavyoanza, unamwambia Mungu, unatoa sadaka kwa imani. Mungu, naomba nikuone ndani ya huu mwaka mzima, nikakuone Mungu, nikakusikie kwenye maisha yangu. Ile sadaka inanena, Mungu nataka unifanyie kitu fulani kabla huu mwaka hujaisha, kwa imani. Sina kiwanja, sina kazi nzuri, sina chochote, lakini nakuamini Mungu, kwa imani naomba, natoa na hii sadaka. Huu mwaka usiishe sijapata nyumba. Hiyo nayo pia ni sadaka mbele za Mungu. Mungu anaiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia asilimia kubwa, mtu unapoomba vitu vyako kwa imani ndani ya mwaka unapoanza, unapoomba vitu vyako kwa imani, ukatoa na sadaka, nakwambia rafiki yangu, ule mwaka uishi. Ule mwaka uishi, utamuona Mungu, maana sadaka ni nzuri. Sadaka nzuri kwa Mungu inakupa kujibiwa maombi yako kwa haraka. Sadaka pia nzuri inakupa kujibiwa maombi yako kwa haraka. Sadaka ile ambayo ina manukato mazuri mbele za Mungu inakupa kujibiwa maombi yako kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, sadaka ambayo inakupa kujibiwa maombi yako kwa haraka ni ile sadaka unaenda kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Yaani ile sadaka unapoitoa, unapomsaidia yule mtu, inakupa kujibiwa maombi yako kwa haraka. Kwa sababu yule mtu unapoenda kumsaidia, tambua ile ni mtu wa Mungu, tambua ile ni Mungu amemuumba. Unapoenda kumsaidia, japokuwa wewe hatakushukuru sana, hatakuambia asante sana sana, ila ataenda kumshukuru Mungu. Wewe atakwambia tu ile nakushukuru, nakushukuru, ndio atakushukuru kutoka ndani ya moyo, lakini ile kutoka ndani ya moyo sana, ataenda ndani apige goti, amwambie Mungu ninakushukuru. Mungu asante umenikumbuka. Mungu asante umemtumia huyu mtu, ameweza kuja kunisaidia. Alafu hapo ujue kute alikuwa anamuomba Mungu, Mungu na shida na hiti, Mungu nisaidie. Mungu ameomba, ameomba, alikuwa anamuomba Mungu. Kwa hiyo unapotumika kumsaidia kile kitu kwa wakati ule, ndo yani shukrani zake nyingi zinaenda kwa Mungu. Kwa hiyo anabaki anamwamini Mungu, anamshangilia Mungu, anamtukuza Mungu, anafurahia. Kwa hiyo yale machozi ya furaha anayomshangilia nayo Mungu, yale machozi yanageuka, yanakuja yanakuwa baraka kwako, yanakuja yanaleta jibu kwenye maisha yako. Yaani sadaka ya kumsaidia mtu ndio inayejibu maombi yako ya haraka, ndio inayefungua milango yako ya baraka kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuone aina nyingine ya sadaka inavyosaidia. Sadaka nzuri inafungua baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka nzuri pia inafungua baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome, nitasoma kwa ufupi sana, maana Ibrahimu Mungu alimwambia nenda kanitolee sadaka ya mtoto wako.
Ukiangalia Ibrahimu hapo nyuma alikuwa na mtoto, ndio amempata mtoto kwenye uzee wake, ndio amepata mtoto katika umri wa uzee wake. Mungu akamwambia nenda kanitolee sadaka ya huyu mtoto. Ibrahimu hakusita, hakuogopa, hakufadhaika, akatoka akaenda kumtolea Mungu ile sadaka. Pia sadaka hapo hapo inakupa Mungu kukuamini na wewe kumwamini Mungu. Unapomtolea Mungu pia sadaka, Mungu anakuamini na wewe Mungu pia, na yeye Mungu pia anakuamini. Sadaka pia inakupa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Ibrahimu, tusome hapa alipokuwa anataka kutolea, maana malaika alimtokea akamwambia usimnyoshee huyo mtoto kisu. Kwa hiyo Ibrahimu hakuweza tena kumtolea Mungu ile sadaka. Wakati mwingine Mungu anakujaribu rafiki yangu. Wakati mwingine ujue ya kwamba pia kwenye sadaka kuna kujaribiwa. Unaweza ukaenda kanisani, una hela, unasema hii hela ninaenda kununulia nyumba ama gari ama nguo. Uko kanisani na hiyo hela kwenye pochi, Mungu anakuambia toa hiyo sadaka. Au unatembea barabarani, unakuta ndo unaenda kununua nyumba, unaenda kununua kiwanja ama kununua nguo ama gari. Unakutana na mtu ana shida sana, ana uhitaji, unasikia sauti inakwambiaje, toa hiyo sadaka, toa hiyo sadaka. Wewe unasema huyu ni shetani. Hapana, katika jambo la kumsaidia mtu mpendwa, wakati mwingine ni Mungu anazungumza na wewe. Unasikia kabisa sauti inakwambia mara tatu ya upole, toa hiyo sadaka, msaidie huyo mtu, mpe huyo mtu hiyo sadaka, mpe hiyo hela. Unasema hapana, hii sio sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Huwezi jua unapomsaidia huyo mtu inafungua baraka. Ngoja tusome hapa Ibrahimu. Ibrahimu na nili Mwanzo 22 mstari wa kwanza, mstari wa 15, naye anasema hivi, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, pia sadaka inakupa kumiliki baraka zako, kumiliki mafanikio yako. Sadaka inakupa kuongezeka, sadaka inakupa kustawi, sadaka inakupa kuendelea mbele. Sadaka inawazuia maadui zako. Kuna wale wanaenda kwa waganga, ukitoa tu sadaka unakuta mtu anaenda kwa mganga, ndoa yake iharibike. Ajui kama ulishatoaga sadaka. Yeye anaona una furaha, unacheka kwenye ndoa. Ajui kama ulishatoaga sadaka kwa ajili ya hiyo ndoa. Mwingine anaenda kazi yake iharibike, uchumi wake uharibike, biashara yake iharibike. Yeye anaenda kwa waganga, anapambana, anatoa na sadaka. Ajui kama ulishatoa sadaka kwa ajili ya kazi yako idumu na ikupe mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka inamzuia adui kupata nafasi kwenye maisha yako. Sadaka inamzuia adui kutokufanikiwa. Sadaka inaachilia baraka na riziki. Sadaka inagairisha mabaya. Hata Nuhu alipomtolea Mungu ile sadaka ya wanyama walio wazuri na wanono, Mungu akasema hata ilaani nchi tena. Kwa hiyo pia sadaka inaharibu laana. Sadaka inazuia vitu vibaya. Sadaka inaondoa maumivu na uchungu. Pia sadaka ni ulinzi katika maisha yako. Sadaka inakulinda. Ile sadaka inalinda. Yaani sadaka ni nzuri. Naweza kusema sadaka ina kumbukumbu nzuri mbele za Mungu kuliko hata maombi unayoyaomba. Maana hata ukiangalia sadaka ya Ibrahimu alipoitoa, watoto wake walikuja kuirisi na vijukuu na kila mtu. Mpaka sasa hivi hiyo sadaka ya Ibrahimu inanena mema, ina kazi kwenye maisha yetu kwa sababu ya sadaka. Sadaka ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Pia sadaka nzuri kwa Mungu inavunja ngome na vifungo vya giza. Sadaka nzuri kwa Mungu inaharibu ngome, vifungo. Yamkini umeshatolewaga sadaka ukiwa mdogo, ukaja ukapata kumbukumbu, ukapata akili, ukatoa sadaka, ukasema najikomboa huko nilikotolewa sadaka, huko nilikofanyiwa ibada ambayo sio sahihi. Unaokoa maisha yako pia kwa kupitia sadaka. Inavunja ngome, inaondoa umaskini. Sadaka inaondoa taabu, sadaka inaondoa uchungu na kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia sadaka ni nzuri, inavunja madhabahu za ulipotokea. Sadaka inaondoa laana.
Sadaka inaondoa laana, inavunja vifungo vya giza na vifungo vya mahali ulipotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasi watu wa Mungu, sadaka ni muhimu katika kila eneo la maisha yako. Sadaka imebeba package ya maisha yako. Sadaka ni kila kitu kwenye maisha yako. Yaani sadaka ni kila kitu. Wewe usiende, usiseme watu wanasema kusaidia watu wakati sisi hatuna hela. Wewe msaidie mtu. Msaidie mtu, mpe huyo, msaidie. Utaona jinsi ambavyo utabarikiwa. Sadaka, waulize wale watu ambao walipata faida kwenye sadaka ya kusaidia watu. Na ukiangalia asilimia kubwa hauwezi kuvunjwa moyo. Bana kumsaidia mtu ni sadaka sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni kila kitu, watu wa Mungu, msisahau hilo. Sadaka ni kila kitu. Kitaka maisha yako yaende vizuri, kuwa mtu wa kuomba vizuri sana, na kuwa mtu wa kumtolea Mungu sadaka, na kuwa mtu wa kumshukuru Mungu. Utaona jinsi maisha yako yanavyoendelea mbele. Watu wakisema maisha magumu, wewe utasema maisha ni mazuri. Tena katika Yesu utasema maisha ni mazuri sana. Ukiona watu wanalia, wanataabika, wewe hautaabiki kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua Mungu amekuumba. Unajua babako ni tajiri, yeye ni tajiri. Hebu jaribu kuitii sauti yake. Sisi ni ndugu wote huku duniani, ni ndugu, maana sisi ni watoto wa baba mmoja. Mungu anatupenda. Unapomsaidia mtu, umemsaidia Mungu kazi yake. Umemsaidia Mungu. Mungu anajifungua kwako, rafiki yangu. Sadaka ni njema sana. Sadaka ni nzuri katika maisha kila mmoja. Kushukuru pia inatusaidia. Jaribu kuwa karibu na Mungu. Jaribu kumtafuta huyu Mungu aliye juu mbinguni. Jaribu kusogea karibu naye. Utaona matendo makuu atakayoyatenda kwenye maisha yako. Usiamini waganga, usiamini watu wanaofanya miujiza. Hapana, Mungu amesema yeye ni Mungu na wala yeye hajui hata kama hajui kama kuna Mungu mwingine. Anasema yeye ni Mungu peke yake na wala hatakuwepo mwingine. Muone Mungu kwenye maisha yako. Ona kuna baraka katika kumtumikia Mungu, katika kujitoa katika sadaka. Muamini Mungu. Unapotoa sadaka ni umemwamini Mungu. Unapomshukuru Mungu umemwamini. Unapomuomba Mungu umemwamini. Mungu anapendezwa na wale wanaomwamini na wale wanaompenda kwa bidii na kumtii. Wale wamchao na kumpenda kwa bidii, Mungu anawapenda pia. Unapompenda Mungu, unapomtii, unapomsikiliza, anakujifunua mbele yako. Hata maadui haji vipi, yeye Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwamini Mungu na kumtegemea katika maisha yako, unalindwa na nguvu za Mungu. Mungu anakulinda, Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Akupungukii rafiki yangu, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anatupenda, anatubariki. Unapomwamini Mungu, hawezi unajua, unapomtumikia Mungu na kumwamini na kumtegemea, hata ije siku ya dhoruba, Mungu hawezi kukuacha. Ukisoma katika Zaburi ya 91, hutaogopa hofu, hutaogopa tauni, hutaogopa magonjwa, hutaogopa giza, hutaogopa umaskini, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Rafiki yangu, hivi unajua ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu ni bora kuliko duniani. Marafiki wa duniani wanapita. Hebu jaribu kuweka uhusiano wako pia karibu na Mungu. Jaribu kumkaribisha Mungu zaidi kwenye maisha yako. Atawale kila kitu. Pia naweza nikahubiri swala la kutoa sadaka. Kama una uhusiano mzuri na Mungu, unaweza ukaona ni haya mafundisho nayofundisha au ubiri nayohubiri, utaona ni ya kawaida. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu pia atakwambia ni sawa, ni kweli, ni vizuri, utaona baraka. Pia ukiwa uhusiano mzuri na Mungu, unapoitoa sadaka yako, inapata baraka, inapata kibali, inapata mafanikio. Jaribuni kumtii Mungu na kumsikiliza kile anachosema. Usikubali kuenenda kwa akili zako ama kwa tamaa zako, huku umemwacha Mungu, huku mtii Mungu. Rafiki, mimi nakwambia tu ukweli. Ukisema utoe pia sadaka, huku unazini, unavunja sheria za Mungu, unavunja amri za Mungu, unamkosea Mungu, hiyo sadaka haiwezi kukubalika. Inakuwa ni harufu chafu mbele za Mungu. Mungu haioni, kwa sababu unavunja amri zake huku unaitoa sadaka kwa kusema nipate kitu. Yaani unasema kuja nitoe sadaka ili nipate kitu fulani. Watu wengine wanaenda kutoa sadaka ili wapate wanaume wa kuzini nao. Watu wengine wanaenda Wanaenda kwa waganga, wanaambiwa katoe sadaka, anaenda anatoa sadaka kwa sababu mganga amemwambia. Hapana rafiki, jaribu kutoa sadaka iliyokamilika mbele za Mungu. Angalia Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka, Mungu akaipokea, akaisikia harufu nzuri ya manukato, akambariki. Wakati mwingine unapomtolea Mungu sadaka nzuri, kinywa chake tu kinajikuta kinatamka baraka, na zile baraka haziishagi. Yaani baraka ya Mungu haiishi. Baraka ya Mungu iliyotokana na sadaka haiishi, inakuja kizazi hadi kizazi, kama laana ilivyo. Geuza yale mabaya kuwa mema. Kama laana inadumu kizazi hadi kizazi, ukija kuivunja inaisha. Baraka ya Mungu haivunjiki, inaendelea mbele, inaendelea. Inaendelea mbele. Mungu, ukisoma kitabu cha Mungu pia unakuta mahali Daudi sijui ni Suleimani alimkosea Mungu akamwambia, kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya mwanangu Daudi au mwanangu Ibrahimu, sitakuangamiza, sitaangamiza ufalme. Saa nyingine sadaka inamkumbusha Mungu mema wakati wa mabaya. Watu wa Mungu, tujitoe, tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu. Hizi ni siku za mwisho, hizi ni wakati wa mwisho. Shetani yuko yanapambana ili apate wa kwenda naye kuzimu, ili apate wa kusimama naye pale mbele kwenye siku ya hukumu. Maana shetani ana aibu. Shetani ana aibu, mpendwa wa Mungu, ana aibu. Au yani ndio maana ukisimama vizuri, yani hata magonjwa yanakukimbia. Wanaokuendea kwa waganga, kwa wachawi wanakukimbia, kwa sababu Mungu ana nguvu, Mungu ana uweza, ana mamlaka. Kama unataka kuamini, angalia mchawi anapokamatwa anakuaga katika hali gani? Anashtuka, zile nguvu zimeniisha. Mungu sio hivyo. Mungu nguvu zake haziishagi. Nguvu zake zinadumu milele na hata milele. Nguvu zake zinaendelea. Kwa hiyo unapojitoa kwa ajili ya Mungu, utaona baraka nyingi. Tena na zawadi nyingine ambayo Yesu ametupatia ni zawadi ya kumiliki ufalme wa mbingu. Unamiliki mbingu. Utamiliki mbingu na wewe utaenda mbinguni, una uhakika wa maisha. Watu wa Mungu, mimi napenda sana kuwaombea. Mungu awasaidie. Tunapoenda kumaliza huu mwaka, tunapoanza mwaka mwingine, tutoe sadaka, tumuombe Mungu atupe vitu vyetu vilivyozuiliwa na shetani. Pale ambapo shetani amezuia vitu vyetu, aviachie na tuwekwe kuwa huru na tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuombea mtu wa Mungu, Mungu akuinue. Takatifu Mungu wetu na Baba yangu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili la sadaka. Hakika Mungu nimekuona na ninakuamini Mungu. Kila atakayesikia sauti hii Mungu atafunguliwa, atabadilishwa, atakombolewa. E Mwenyezi Mungu, tazama ulimbariki Ibrahimu alipoitoa sadaka nzuri. Nami ninamuomba na kuomba Mungu, watu wao watakapoenda kutoa sadaka nzuri, ukawaonekanie Mungu, ukasikie maombi yao, machozi waliolio yakafutwe. Mahali shetani amewakamata, ninatuma damu yako. Damu yako ni sadaka tosha iharibuyo nguvu za giza. Ninaharibu kila nguvu za giza, laana zilizotamkwa juu yao, magonjwa, mateso. Wakati mwingine wanataabika, wakati mwingine hawaoni nuru kwenye maisha yao. Ninaachilia damu ya Yesu ambaye itaharibu giza na mauti na magonjwa, kukataliwa katika jina la Yesu. Naharibu kila ngome na kila uharibifu wa shetani. Mungu ukaonekane na kudhihirika kwa watoto wako. Sadaka zao watakazozitoa mbele zako zikawa harufu nzuri ya manukato. Mwenyezi Mungu ukaonekane Yesu, ukaonekane katika maisha yao Mungu. Mungu wanaposhukuru mbele zako, maombi yao ya kushukuru yawe na kibali, maombi yao ya sadaka na kuomba yapate kibali mbele zako Mungu. Wabariki, wainue na mkemee ule adui shetani. Tweka kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, achia ndoa zao, achia familia zao, maana sio watoto wako tena we shetani, ni watoto wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kurithi laana, roho ya kurithi maskini, roho ya kurithi tu jina la familia, na kemea kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia nguvu ya kurithi baraka, kurithi mafanikio, kurithi huduma, kurithi kila kitu ambacho ni chema mbele za Mungu katika jina la Yesu. Na kemea roho ya kurithi malaya, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kurithi magonjwa na ikemea kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu kanene mema kwenye maisha yao, e Bwana. Damu ya Yesu iwafungulie baraka. Damu ya Yesu iharibu ngome. Damu ya Yesu iharibu nguvu za giza. Damu ya Yesu iharibu mateso na uchungu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nafisha roho zote, mikataba, minyororo ya ila, minyororo ya magonjwa na ikemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuwafelisha wanafunzi na ikemea kuanzia sasa. Sadaka zilizotolewa kuzimu, sadaka zilizotolewa njia panda, nazifisha kwa jina la Yesu, nazifisha kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka za aina yoyote zilipotolewa popote nazikemea kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu abariki watu hawa, watetee Bwana, wapiganie, wainue, wakauone utukufu wako Mungu katika maisha yao e Bwana. Tazama Mungu, wewe ni roho, na katika roho imewapasa kukuabudu katika roho na kweli. Mungu tazama, neno lako halina umbali mbali, wala nguvu zako hazina umbali. Naomba wabariki watu hawa, walinde, wasaidie, watetee, wapiganie kwa nguvu zako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa unaweza. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako. Amen. Barikiwe sana watu wa Mungu. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatetee, Mungu asiwapungukie katika kila jambo mnalolifanya katika maisha yenu. Asanteni, Mungu awainue sana. Amen. Msisahau kushare, msisahau kuwakaribisha watu kwenye grupu letu la maombi. Msisahau kutazama video zetu kwenye YouTube yetu, channel yetu ya YouTube. Ninawakaribisha sana sana, na mkono wa Mungu ukawe juu yenu. Amen.